Ndio maana mimi nikiongea Mungu anaponya, anaponya, anaanza kunijadili jadili. Kwa taarifa yao nawaambia mimi nachukua hatua ya pili.
Mtumishi wa Mungu, nabii wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Nabii Gwajima, wakati yupo kwenye harakati zake za kuendelea kuliombea taifa kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19, leo amezungumza tena kanisani kwake kwamba yupo kwenye harakati za kuandika barua ya kumwomba waziri mkuu aweze kumruhusu kwenda kuwaombea wagonjwa wa ugonjwa huu wa corona. Gwajima ambaye amezungumza katika kanisani kwake wakati akihubiri, amesisitiza na kusema hatafanya hivyo licha ya kwamba baadhi ya watu wanaweza wakampinga au wakataka kumkatisha tamaa, ila anaamini yeye anaweza kwenda kufanya hivyo, kwani hata baadhi ya madaktari ambao wamekuwa wakiweza kuingia kule na kutoka wakiwa wazima, hata na yeye anaweza akafanya hivyo na bado akatoka mzima asipate ugonjwa wowote labda ambao unaweza kuleta athari. Sasa AyoTV tunayo video hii hapa, unaweza kumtazama Gwajima akizungumza kuhusiana na swala hilo.
Ndio maana mimi nikiongea Mungu anaponya, anaponya, anaanza kunijadili jadili. Kwa taarifa yao nawaambia mimi nachukua hatua ya pili. Nimemwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, nimemuomba anipe ruhusa maalum mimi niende nikawaombee wagonjwa wa COVID-19. Barua rasmi. Ndio, mimi niende kule, na kama ikimpendeza aniweke pale, aniache pale, uone kama mimi nitakuwa na COVID-19. Watu wengine nikizungumza wanafikiri nazungumza bra bra. Mimi ndio mtu wa saa hii, ndio mtu ambaye natakiwa kufanya kazi. Kama nimechukua hatua ya kuandika barua. Nimeandika barua ya unyenyekevu sana ya kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kama walivyo madaktari wengine, kwa kuwa nchi yetu imechukua milengo yote miwili, mlengo wa medicine au wa Wizara ya Afya na mwongozo wake ambao sisi hapa tunaushika 100%, ndio maana kuna mabomba ya kunawa pale, na tumechukua mlengo wa kiroho, ndio maana Mheshimiwa Rais akatangaza maombi ya siku tatu taifa zima kuomba. Haitaki kuishia hapo. Mimi nimeandika barua na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uniruhusu sasa, unipe angalau siku mbili tatu nikutane na hawa wagonjwa wa COVID-19, tuone itakavyokuwa. Unanielewa eh? Uniruhusu, si nimeomba mimi. Of course mtu mwingine angeniambia kwamba Gwajima utajibiwa kwamba bwana hapana, ukiona ukienda kule utaenda kuchukua maambukizo alafu utakuja nayo. Na mimi nitamuuliza swali mtu akinijibu hivyo, nitamwambia kwani hakuna madaktari ambao hawana COVID-19 na wanawahudumia wenye COVID-19? Kwani hawapo? Wao wanaponaje? Wao wanavishwa mavazi maalum. Nivisheni na mimi hayo mavazi maalum, na mimi na agenda na hawa watu. Kwa namna hiyo tutaona kama kumtumaini Mungu kwetu ni serious au ni mchezo. Mimi nasema tunamtumaini Mungu seriously. Na Mheshimiwa Rais aliposema hayo amesema seriously, na msimamo wake umeendelea kuwepo. Hebu angalia, Marekani wanapanga kufungulia watu wao sasa hivi. Kule Italy wameanza kufungulia watu wao sasa hivi. Kule Spain wameanza kufungulia watu wao sasa hivi. Ina maana rais wetu alikuwa mbele ya Marekani, alikuwa mbele ya Italy, alikuwa mbele ya alikuwa mbele. Wale wanaompinga rais ni wakala wa shetani. Rudia tena, wakala wa shetani. Kati ya vitabu nilivyoandika, kitabu kimoja macho nimeandika kinaitwa Shetani katika Sura ya Mwanadamu. Kitabu hiki nimekiandika kwa lugha nne. Kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwenye lugha ya Kiingereza title inasema Satan in Human Uniform. Kimeandikwa pia kwa Kijapan. Nimeandika kwa Kijapan na kwa Kiswahili kwamba shetani anaweza kuvaa umbo akawa mtu.